Ah, ndio.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Nilikuwa naongea ndio. Tuongea, ngoja subiri kidogo. Naam, salamu alaykum. Kheri, kwema sheikh. Naam. Karibuni.
Asante.
Karibuni.
Shukran. Stress, stress.
Ah.
Sawa sawa.
Sheikh, na kalamu hapo. Zuhura, tulete kalamu.
Kwenye gari, ngoja nilete.
Yep.
Tumepata
Wageni
wageni
Andika jina.
wageni
Tarehe ngapi leo bwana?
tano.
leo tarehe 5. Halo. Halo.
Pilau nini?
Na simu yako hapo inaita sasa. Alikuwa anaandika.
6.
9 9 1.
Hapo unaandika si biashara si nini
Kesho
Tayari yote mbili.
hapo. Yaani mwandika majina mwenyewe.
Yaani hapa shughuli
Basi hapo sio mna buku nini biashara nini hapo.
Naam, karibuni sana.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Asante, shukran, nashukuru sana.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Shekhe, hawa ni wageni ambao nimekuwa nikifahamisha kwamba tunatarajia kuja. Ni wageni ambao wamekuwa wakishiriki kivitendo katika kuweza kutoa huduma hapa msikitini. Sasa nikikumbuka kidogo, kwa mwaka jana waliweza kutoa huduma ya kufuturisha waumini hapa, alafu pia nadhani na karibu zaidi ya miaka 3 kila mwezi wa Ramadhani wakituma tende kwa ajili ya huduma ya Uislamu. Sasa baada ya kuwa wamekumbuka nyumbani kuja kutembea, nikaona nichukue fursa ya kuwafikisha mbele yenu na muweze kufahamiana na muweze kubadilishana mawili matatu kwa faida ya ndugu katika imani, na pia kuona ni lipi linaweza kufanyika katika kuendeleza Uislamu. Baada ya hapo, nadhani nikukaribishe kwa majina.
Kwa majina, kwa majina.
Huyu anaitwa Hamad Salum, yeye ni mtoto wa jamaa ambaye alikuwa rafiki yangu wa karibu, tuseme ni kama kijana wangu. Huyu ni shemeji yake kwa jina anaitwa Salum Habib.
Anaitwa Salum, Salum Habib.
Yeye wako naye huko huko Maskati, Omani. Huyu hapa ni shekhe wetu, Shekhe Balilusa, ndio ana nyadhifa nyingi. Kwanza ni ndio imamu wa msikiti wetu wa Mufti Issa Shaaban Simba, alafu pia katika ulinzi nini mambo ya usalama na amani ya
Okay. Naam. Okay.
mkoa mzima, yeye ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama na amani.
Viongozi wa dini,
Na pia ni katika kamati ya ulinzi.
kamati ya ulinzi kamati ya amani ya viongozi wa dini
Sawa, naona amelifafanua vizuri.
ya mkoa imechanganya madhehebu zote,
Okay.
Yeye ndio mwenyekiti.
Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Yeye ndio mwenyekiti.
Okay.
Huyu hapa anaitwa Sheikh.
Maalim Juma, yeye ni imamu wa msikiti mojawapo katika hii kata ya
Maalim.
Mufti Simba, misikiti iliyopo katika kata ya Mufti Simba.
Mufti Simba, miti ambayo yote inahudumiwa na ofisi hii.
Okay.
Na huyu anaitwa Sheikh Maalim Zaidi, na yeye pia ni kiongozi wa msikiti. Nadhani baada ya hapo nikukaribishe, nikukabidhi wageni wako waweze kubadilishana mawili matatu.
Sawa. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Kwanza nakusudia kutoa shukurani kwenu
Naam.
kwa kazi kubwa mlioifanya
Naam.
katika fadhila kubwa mlizozifanya hasa kupitia miezi ya Ramadhani,
Naam.
kushibisha matumbo ya watu walioshinda na somu,
Naam.
mkawafuturisha wakala na tende.
Hiyo ni wajibu.
Hilo ni jambo ambalo mmechuma faida kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Tuliwaombea dua na tutaendelea kuwaombea dua.
Amin.
Tuliwaombea wakati hampo, kuwaombea wakati mpo ni kama vile sasa tunataka tuwaandae mazingira fulani, lakini
Na yote yalifika, yani tulivyokuwa tupo mzee tulikuwa tunawasiliana naye na dua zote tuliziona kwenye WhatsApp.
Ndio sisi kwa kweli
Tunashukuru Mungu yani. Hii ni wajibu yani.
tumefurahishwa sana, kwa sababu ni wachache sana wenye kufahamu thamani ya kitu kama hichi.
Naam. Tamam.
Katika kufunga kuna watu wana namna tofauti.
Tofauti.
Wapo waliokuwa na uwezo wa kufuturu, wengine walikuwa hawana uwezo wa kufuturu.
Naam. Naam, naam.
Kwa nafikia tu mtu anaamua kuja na vijana wake, jamani, twendeni tukafuturu.
Naam.
Wanafuturu, alhamdulillah. Wengine iftari ile ndio moja kwa moja mpaka daku anamkia somo nyingine.
Ndio hivyo.
Kwa kweli mlifanya jambo la maana sana.
Amin, tunashukuru.
Na si hapa tu katika msikiti wetu, sisi tena tuna msikiti tunaolea huko kijijini huko, tulikwenda kufanya mambo ya dawa, tukasilimisha karibia kijiji kizima, tukajengea na msikiti.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ule msikiti baada kila tunachokipata sisi na wao huwa tunawapa.
Mashallah. Naam.
Kwa hiyo mlifuturisha hapa, tukafuturisha na kule, kwa wasilimu ambao walifurahia matunda ya dini, na kwa matukio yale yalisababisha na watu wengine kusilimu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Amin inshallah.
Kwa hiyo tunakushukuruni kwa jambo hili mlilolifanya. Mwenyezi Mungu akupeni umri mrefu wenye tija
Amin na wote inshallah na jamii.
na awafanyie wepesi katika shughuli zenu zote zinazosababisha kuwa ndio sababu kupata riziki.
Amin. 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 Na nyie vile vile.
Sisi ni ndugu zenu na nyinyi ni ndugu zetu.
Taban.
Kushirikiana katika kheri ni wajibu,
Ni wajibu. Binadamu Waislamu wote ni ndugu.
ni ndugu.
Naam.
Kwa hiyo niseme kwamba inawezekana kwa namna moja nyingine, kama fursa itakuwepo, ni kuombeni.
Naam.
Ni kweli mwezi wa Ramadhani una kheri kubwa zaidi, lakini kheri ni nyingi.
Naam, naam. Ni nyingi, naam.
Huwezi kuweka akiba kwamba mpaka ifikie Ramadhani.
Naam, naam.
Kama kuna wema wote na fursa yote mtakayojaliwa kuifanya, basi tambueni kwamba huku panahitajika zaidi misaada katika mambo ya kheri.
Naam. Naam. Inshallah. Inshallah. Inshallah.
Kwa mfano sisi katika mtaa wetu huu wa Mufti Simba tuliorganize misikiti minane, misikiti ambayo imetoa katika kila msikiti imamu alifanya kazi ya kuhamasisha waumini wake, kamati watu 10, vijana 10, kina mama 10, sawa.
Naam.
Kukaa kila msikiti una idadi ya watu kama 10 na watu 40.
Okay.
Tukakubaliana kila Muislamu katika hawa watu 40 mara 8, kila mmoja changie shilingi 2,000.
Naam.
Kwa hiyo zile tukaanzisha mpango tuone tunaweza tukafanikisha namna gani, kwa sababu kufikia hatua baadhi ya misikiti kutokana na mazingira uliopo na mazingira watu wenyewe, hata uwezo wa kununua balbu ikiungua inakuwa hawana.
Taban.
Kwa hiyo tukaanzisha mpango huu maalum wa kujaribu kufanya angalau kidogo kidogo tunachokipata tujaribu kuongeza nguvu katika misikiti yetu. Ile kazi tulianza kidogo kidogo, tukawa tunajikuta kila wiki tunapeleka katika msikiti labda shilingi 600,000, 700,000 kwa kila wiki.
Naam.
Tumekwenda hivyo mpaka sasa tumemaliza mzunguko wa mwaka mmoja.
Mmoja. Naam.
Tumekuja kufanya tathmini sasa ya fedha zilizochangwa na hawa watu 40 40 kwa mwaka mmoja, zimeshapatikana milioni
Naam. Kama
Moja.
41 ambazo zimefanya kazi ya kujenga madrasa, misikiti.
Mashallah. Naam. Mashallah.
Tumelenga kwanza vitu viwili, madrasa na misikiti, vitu ambavyo mtu atasali, Mungu atasalia mle, watoto watasoma Qur'ani mle.
Naam, naam. Naam. Naam.
Tukaona hivi vitu viwili ni vitu wenye ni asset kubwa kwa mtu baada ya kufa kwake. Wewe uko kaburini, lakini huku bado mambo yanaendelea.
Naam, naam. Mambo yanakwenda. Naam. Naam.
Kwa hiyo hiyo ni shughuli ambayo tunayoendelea nayo, na si vibaya kama ni nyinyi, kama mna jamaa, kama mna nani, mkiona kuna mtu anahitaji kheri, basi kuna kheri inahitajika sana.
Naam. Inshallah.
Kama mna wenyeji na mji wa Shinyanga au mkoa wa Shinyanga au mikoa ya kanda ya Ziwa, mnajua mazingira yake jinsi yalivyo.
Naam.
Na sisi hapa kwetu ndio makao makuu ya eneo lote la shughuli hizo, na msikiti huu ndio unalea misikiti yote.
Naam. Naam.
Sisi na vile vile tuna mipango yetu ya muda mfupi na mipango ya baadaye.
Ya baadaye. Naam.
Kwa sasa eneo letu limejaa kwa mazingira haya, lakini tupo kwenye mazingira angalau ya kuripia msikiti pakitokea hivi, tunapaka rangi, tunafanya nini.
Naam.
Ni mipango mifupi ya kuweka tu angalau msikiti ukae vizuri, lakini kwa baadaye kama tutapata uwezo tunafikiria msikiti huu sasa kufanya ni kuuvunja na kuanzisha msikiti mwingine mpya.
Naam.
Hii ni mipango ambayo ipo.
Mm.
Kwa hiyo hata kama mkienda huko mkiona kuna watu ambao wanahitajia kufanya kheri zao, basi kupitia mzee huyu, ni mzee wetu na hana anachokificha kwa lolote.
Naam. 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 Maarufu.
Kila mkifanya mazungumzo naye anakuja anatoa taarifa, jamani, kuna hili na hili na hili na hili.
Hamna shida.
Basi tunashirikiana naye kuhakikisha ya mambo yanakwenda vizuri. Sasa kama atapatikana yoyote ambaye anahitajia kufanya kheri, huku kheri inahitajika sana.
Inshallah. Inshallah. Inshallah, inshallah, inshallah.
Kumlisha chakula mtu anahitajia na kumlisha chakula mtu ambaye siohitajia kuna tofauti.
Tofauti. Naam. Naam.
Kutoa sadaka yako kwa mtu mwenye uwezo, ulime pamba Singida eti uje wape zawadi pamba watu wa Shinyanga, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Naam. Hajafanya kitu.
Ya si tujikusanye hapa labda tulete msaada kule, kitu ambacho hakiwezekani.
Hakiwezekani.
Lakini nyinyi kuleta huku kutokana na mazingira yalivyo ni kitu ambacho kinafaa zaidi.
Kinafaa zaidi. Naam.
Kwa hiyo mimi nakushukuruni kwa niaba wenzetu, uongozi wangu na watu wengi sana.
Naam.
Kuna watu 10 wa kamati ya msikiti, kuna watu 18 wa kamati ya mtaa nayoongoza, ni watu karibia 20, na wote walishuhudia kheri zenu na wote walishiriki kwa namna moja nyingine kula hata tende mbili tatu, akamshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam. Hata sisi tunashukuru pia kwa hilo.
Kwa hiyo hilo, kwa niaba ya wenzangu nipende kushukuruni sana. Tulikuwa hatujaonana, lakini alhamdulillah Mungu ametukutanisha.
Alhamdulillah tumekutana. Alhamdulillah.
Hiyo ni faraja na kheri kubwa sana kwetu.
Amin ya Rabbi.
Karibuni sana Shinyanga, na hapa ni mahala penu.
Shukran, asante. Naam, shukran.
Inshallah, kwa machache haya naomba niwasilishe.
Shukran Sheikh.
Halo.
Sasa hivi tunafundishwa.